Yote hakuna jambo kubwa sana kama kujitambua. Unapojitambua inakuwa ni rahisi sana hata kuwatambua wale watu waliokuzunguka, lakini muda fulani ukishindwa kujitambua inakuwa ni ngumu sana hata kuwatambua wale watu wanaokuzunguka. Mwanamuziki mashuhuri wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alishawahi kusema maneno mazito sana ambayo leo namkumbuka kwa maneno hayo. Alishawahi kusema na nukuu kama alivyosema. Alisema hivi, kuna kipindi au kuna muda fulani inatakiwa uwe Diamond Platnumz kama msanii, yani unakuwa superstar, unakuwa msanii ambaye unafahamika na watu wengi, lakini kuna muda fulani inatakiwa uwe Diamond Platnumz kama Naseeb Abdul, yani unakuwa kama baba wa familia. Vivyo hivyo katika kazi zako zote. Yes, ndugu mtazamaji, inatakiwa ujiangalie kama unafanya kazi basi unauza vitu muda fulani, inatakiwa ujiweke kama huyo muuza vitu au muuza, yes, kama unafanya shughuli fulani muuza duka, basi ujiweke kama muuza duka, lakini muda fulani inatakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani katika familia yako, mchango wako ni upi. Yes, even hata kama mimi ndugu mtazamaji unaniona Golden Voice, pia na mimi pia muda fulani najitambua. Kuna muda fulani natakiwa niingie studio nifanye kazi, lakini kuna muda fulani inatakiwa nikae nitulie na familia, inatakiwa nikae nitulie na mama watoto, basi mambo yanakwenda. Basi hali imekuwa tete sana ndugu mtazamaji mtandaoni baada ya yes Mwijaku, yes, au katibu au mwenyekiti mwenyewe wa Mbeya Instagram kuongea kauli fulani hivi ambazo zilileta utata sana. Yes, nasema utata, utata ni ile hali ambapo mtu anakuwa na maana zaidi ya mbili. Mwijaku alishawahi kusema kwamba mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior ni mtoto wake. Hiyo issue ilitrend sana kwenye mtandao na watu wengi sana hawakuamini, na alisema yuko tayari kupima DNA kusema kwamba yule mtoto wake ni mtoto wake, na alisema kwamba anamwomba Tanasha msamehe huko alipokuwepo huko Kenya kwa sababu ile ni damu yake kabisa. Mambo yalikwenda kama kawaida. Tanasha ni mwanamama fulani hivi ambaye ni mkimya, mpole, alitulia, lakini yes, jinsi alivyokuwa anazidi kuongea ndugu yetu Mwijaku, hali ilizidi kuwa tete sana, na mpaka Lesi kutoka France aliposti posti fulani hivi, lakini baada ya muda aliifuta ile posti. Posti aliyoiposti Lesi alimwomba ndugu yetu Tanasha kuingilia kati hilo jambo, sababu ni kama anadhalilisha wanawake wote. Sema yeye kama mwanamke hapendi kabisa kuona kwamba yes, Tanasha Donna anasingiziwa au anapewa shutuma ambazo sizo. Yes, Lesi hakuishia hapo, aliongea kwamba yes, kwenye nchi zao zile ukifanya kitendo kama hicho unaweza ukajikuta uko gerezani na unaweza ukajikuta yes, mambo mengi sana hayaendi vizuri pindi wanaposema kwamba mtoto ni wa kwako wakati sio mtoto wako. Yes, Tanasha Donna kama unavyosema ni mwanamama au mwanadada ambaye ni mpole sana, hakuongea kitu chochote zaidi ya kusema kwamba huyo mtu atawasiliana na mwanasheria wake. Akasema Mwijaku hatawasiliana na mwanasheria wake, yeye hana haja ya kuwasiliana naye kwa sababu hivyo vitu vyote vinaenda kisheria zaidi. Basi Mwijaku alivyoona hivyo bwana akatuma posti fulani hivi ya kuomba msamaha kupitia Instagram na kusema kwamba Watanzania na watu wengi sana hata nchi ya Tanzania wanaofuatilia habari zake walimuelewa vibaya. Na kesho yake akasema kwamba yuko tayari au yuko mbioni kuongea na waandishi wa habari. Basi waandishi wa habari walienda walijitutumua, wakijua kabisa Mwijaku anaenda kuongea mambo mazito sana kwa yes, watu wakajua kwamba episode inaendelea, kwamba Mwijaku ataendelea na yale maongezi yake ya kusema kwamba yeye ndio baba wa watoto. Lakini kweli Mwijaku alianza na kusema kwamba mimi ndiye baba wa mtoto Naseeb Junior kutoka yes, mwanamama kutoka Kenya. Yes, akasema kwenye kabila letu la Manyema, watu wa Kigoma, wakasema kwenye kabila letu sisi Kitu cha mtoto wako, akasema Diamond kama mtoto wake. Sasa Diamond kama mtoto wake, na akasema kitu cha mtoto wake ni kama cha kwake. Akasema hata siku akiona magari ya Diamond Platnumz basi yeye anaona kwamba magari yake yeye. Akasema hata zile nyumba za Diamond Platnumz alizojenga basi zile nyumba basi ni zake. Akasema kwamba hata wakipima DNA ya mtoto wa Nasibu na ya kwake zinafanana, kwa sababu anaamini kabisa Diamond ni mtoto wake, kwa sababu wanatoka sehemu moja, ni ndugu yake na wanatoka sehemu moja. Yes, kwa namna moja au nyingine, yes, Mwijaku amejitahidi kuongea kitu ambacho yes, watu wameanza kusema kwamba ni muoga. Kuna comment nyingi sana, wengine wakasema ni muoga, wengine wakasema yes, ameogopa kwenda jela, wengine wakasema anajikosha na vitu kama hivyo. Yes, ni akili tu watu wanatumiaga, wanakuona kwamba mambo yamezidi, lakini hilo ni somo kwa watu wengine kujiwekea approval, kujiwekea yes, kitu fulani kwamba hiki kitu lazima ni kitu cha kwangu wakati sio cha kwako. Ni kosa kisheria kusema mtoto fulani mtoto wako wakati sio mtoto wako, kwa sababu unakuwa na kosa la uchonganishi pale. Lakini pia sio tu kosa la uchonganishi, pia unaweza kuleta hadi kosa la mauaji, kwa sababu watu wanaweza wakachukiana hadi wakafika kuuana. Lakini Mwijaku ameelezea umma vizuri kwamba yeye alikuwa anamaanisha kwamba yule mtoto ni wa kwake, yes, kwa mazuri tu, kwamba hiyo sio kwamba mtoto ni wa kwake basi anatembea na mwanadada Tanasha, hapana. Lakini mtoto ni wa kwake kwa sababu yeye anatoka Kigoma na Diamond Platnumz anatoka Kigoma. Kwa mara ya kwanza kabisa nimemuona Mwijaku ndugu yetu, yes, mzee mwenyewe akiwa mpole sana na akiwa anaongea kwa confidence. Zaidi ya hapo, Mwijaku pia alisema kwamba watu kutoka Kigoma wanamhitaji sana awe mbunge. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anajiandaa kuwa mbunge kule. Kwa watu wa Kigoma, msubirini huyo mzee mwenyewe, mzee wa porojo, mzee wa kuweka mambo sawa, atakuja huku, na anasema watu wengi sana wa Kigoma wanamkubali na yeye hawezi kuangusha kumkubali kwao kwa sababu anaenda kugombea ubunge. Ni vitu ambavyo vinaendelea kutrend sana mtandaoni, ndugu mtazamaji. Tuliona vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua mashabiki wa Diamond Platnumz vichwa kusema inawezekana kweli Mwijaku yes, ni mtoto wake yule Naseeb Junior. Basi kwa namna moja au nyingine ameweka wazi umma kwamba yule mtoto sio wa kwake, lakini anasema wa kwake kiheshima. Tuna kutoka leo basi, ndugu watazamaji, tunakuwa tunaamini kabisa yule Naseeb Junior ni mtoto wa pekee wa Diamond na ni mtoto ambao yes, kwa kama mtu umepitia kwenye mitandao yes, muda mrefu sana utagundua kwamba Diamond na yule mtoto yes, ni vitu ambavyo yule Diamond anampenda sana yule mtoto, na kwamba hata kwenye birthday ya Diamond na ndio yule mtoto miaka hiyo aliyozaliwa kama yes, kama Tanasha alivyokuwa anapendwa na mama Dangote. Yes, wanasema kwamba Tanasha na mama Dangote pia walishare siku ya kuzaliwa, wakisema kwamba walizaliwa katika siku moja, na Diamond akawapa magari yanayofanana, japokuwa gari lile Tanasha kulichukua na bado liko Bongo, yani liko Tanzania. Na muda huo huo tunaona kwamba Diamond na Naseeb Junior hivyo hivyo ni kati ya watu wawili ambao wanapendana sana, ni mtu na mtoto wake, lakini sio tu mtu na mtoto wake, ni kati ya watu ambao wamezaliwa tarehe zinazofanana, na ndio maana Diamond hakutaka kumpa jina lingine yule mtoto wake, akampa jina lake, akasema aitwe Junior Naseeb. Endelea kuangalia Bongo Connect huko pamoja na mimi mtangazaji Golden Voice. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Thank you.